Idha ijtamaa idani, idi mbili zikikutana, je, utaswali ipi uache ipi, ama utaswali moja, ama hujapewa ruhusa? There's a lot of confusion. Kauli ya kwanza, Juma lazima uswali na Eid lazima uswali. Kauli ya pili, ukiswali Eid basi Juma umepewa ruhusa usiswali, utaswali salatu dhuhur siku ya Ijumaa. Kauli ya tatu ni kwamba ukiswali salatu al-Eid basi umepewa ruhusa usiswali Juma na pia dhuhur usiswali. Haya makubwa lakini. Tayib, usawa ni upi? Kauli ya kwanza ya kwamba lazima zote mbili uswali, eti kwa sababu umeswali salatu al-Eid na ukasikiza khutba haimaanishi ya kwamba hufai kuswali salatu al-Jum'a, na salatu al-Jum'a utaswali Eid hizi mbili zikikutana, Eid ya wiki nayo ni Jum'a na Eid ya mwaka, ima Eid al-Fitr au Eid al-Adha. Dalili wanayotumia ni aya ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah, pindi mnaposikia mwaitwa kuja kutekeleza ibada ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni mpate makumbusho ya Mwenyezi Mungu, wadharul bay', na acheni biashara kufanya muda huo, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, na hiyo ni bora kwenu kama kweli nyinyi mwafahamu ama mwajua. Sasa ulama wakasema aya hii Allah ametuamrisha waumini ya kwamba ukisikia mwito swala ya Jumaa nenda, lazima ukaswali. Na Mwenyezi Mungu hakufanya istithna. Istithna ni exception. Mwenyezi Mungu katika aya hakuleta exception akasema ya kwamba nyinyi swalini swala ya Ijumaa isipokuwa siku ya Eid, mkiwa mmoja wenu ataswali swala ya Eid asiswali Ijumaa. Aya haijakuja kufanya exception, imekuja wazi na amri imekuja, mwelekeo ni moja. Hii ndo dalili yao katika Qur'ani na ufahamu wao, na hii ndo kauli ya madhhab ya wengi katika ulama al-Hanafia wal-Malikia wal-Shafi'ia na wengi katika ulama al-fiqh. Dalili ya Qur'ani hiyo wameitumia, na pia kuna athar, na hii athar ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, jambo hili, tukio hili lilitokezea katika zama zake. Bimaana ilikuja Idi moja ilisadifiana, it coincided, ilisadifiana pamoja na siku ya Ijumaa. So ikawa ni siku ya Jumaa siku hiyo, ikabidi asubuhi waswali salat al-Eid, na ikafika wakati wa Jumaa wakaswali Jumaa. Lakini Rasul alitoa mwelekeo akasema sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas inna hadha yawm qad ijtama'a lakum fihi idan, hii siku imekutana idi mbili. Idi mbili bimaana Jum'a, Eid al-usbu' ya Eid ya wiki, na hiyo Eid ya salat al-Eid ambayo walikuwa wakiswali imma adha au al-fitr. Madamu imetokezea ilikuwa siku ya Ijumaa, wakawa wameswali salat al-Eid, ar-Rasul mwenyewe akainuka akawaambia, ya ayuha nnas inna hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi idan faman ahabba an yantadhira al-jum'ata min ahli al-awali falyantadhir waman ahabba an yarji'a faqad adhintu lah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akazungumza na watu akamwambia, leo Idi mbili zimekutana, ya wiki na ya mwaka. Yeyote kati yenu ambaye angependa kungojea Jumaa. Na mwajua salat al-Eid si kama swala zingine, watu wanatoka mbali sehemu mbalimbali wakutane sehemu moja. Na hivi ndio ilivyokuwa zama za Mtume, watu wametoka awali, watu wametoka all areas, wote wamekuja, lengo ni kuswali Eid sehemu moja chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kuswali, watu wa Quba walikuwa na msikiti wao, kulikuwa na msikiti mwingine, munafiqin walikuwa na Masjid Dhirar. Sasa madamu hali ni hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia ahlul awali, wale waliotoka mbali, akawaambia yeyote kati yenu ambaye angependa asubiri Jumaa, basi huyu mtu tumpa ruhusa, na yeyote ambaye hataki kuswali Jumaa aende zake, basi pia tushampa ruhusa. Hasa ulama wakasema wenye kupinga ya kwamba mtu asiswali Jumaa kama ameswali Eid, asema hii ruhusa ilikuwa ni wa ahlul awali, watu wa nje, bimaana wao wenyewe ni masafa ya safari, wametoka mbali. Ar-Rasul hakuambia hivyo watu wa Madina. Kwa hivyo Jumaa lazima uswali na pia lazima uswali salatul Eid. Na pia katika dalili ya kauli ya kwanza akasema kuswali Eid ni lazima na kuswali Jumaa ni lazima. Faradhi mbili haiwezi kuangusha nyingine, lakini sunna yaweza kuangusha sunna nyingine. Hapa mfano, umeingia msikitini baada adhani ya salati al-fajr. Ikiwa wewe umeingia kuswali salati al-fajr ukataka kuswali tahiyatul masjid, kwa sababu ukiingia msikitini lazima uswali tahiyatul masjid, sivyo? Lakini ulipoingia tu swala al-fajr yakimiwa, utaswali tahiyatul masjid sunna ma utaswali fajr? Utaswali fajr. Hiyo sunna inaangushwa na fardh, madamu fardh imekuja inaangusha, lakini fardh haiwezi kuangusha fardh. So wakasema Juma ni faradhi na Eid ni faradhi, haiwezi kuangushana fardhi na fardh. Nafikiri imefahamika. Tuseme mathalan, nitoe mfano fardhi na fardhi haiwezi. Mtu msafir amekuja salat al-asr na swala ya asri imesimamishwa, Na yeye hajaswali dhuhur, je, atasema ile dhuhur hiyo imeenda na maji, wacha hii asr ndio imekuja? Haiendi. Fardh, kila fardh lazima uifanye kivyake. Kwa hivyo wakasema Juma ni fardhi na hii pia ni faradhi. Kauli ya pili wakasema yeyote ambaye ameswali salatul Eid basi si lazima aswali salatul Jum'a, isipokuwa mtu mmoja peke yake katika umma lazima aswali Eid na lazima aswali salatul Jum'a, ni lazima kwake. Mtu mmoja katika umma ni nani? Imamu. Kwa nini? Kwa sababu imamu lazima aswalishe watu Jum'a. Kwa hivyo msikiti, kila msikiti lazima isimamishe salatul Jum'a. Kama mtu amekosa kuswali salatul Eid atakuja kuswali salatul Jum'a. Kwa hivyo wakasema yasqutu wujubu hudhuri aljum'a, inakuwa si lazima mtu kuhudhuria Jum'a ikiwa amehudhuria salatul Eid, ila yeye huyo aliyehudhuria salatul Eid ataswali ikifika wakati wa salatul Jum'a ataswali salatul Dhuhur. Na hii ndio kauli yenye nguvu. Kwa nini? Abdullah ibn Zubair katika zama zake, yeye ni sahabi mkubwa, yale yaliyotokezea zama za Mtume ilimpata pia katika zama zake alipokuwa kiongozi. Ijtama idani yawmun wahid, idi mbili ilikutana siku moja, idi ya wiki ambayo ni aljumua na idi ambayo ni ya mwaka, ima Eid al-Fitr au Eid al-Adha. Fajamaaha jam'an, akasali hizo mbili. Hasa maadamu yeye imam lazima aswali salatul Eid, ama pia lazima aswali salatul Jum'a kwa wale ambao waliokosa kuswali salatul Eid, kwa sababu si kila mmoja ana fursa kuswali salatul Eid. Sasa ulama wakasema hii ni rukhsa, haikuwa hasa kwa awali. Ar-Rasul alitoa hii rukhsa kwa watu wote waliosikiza, aliposema yeyote ambaye ameswali Eid basi ana rukhsa asiswali Jum'a na sisi, bimaana wataswali dhuhur. Na hii kauli ndio inaonekana yenye nguvu kwa mtu yeyote ambaye aliyeswali salatul Eid kisha ikafika salatul Jum'a, ana khiari. Je, akitaka yaweza kwenda kuswali, marhaba. Hataki kwenda kuswali, ataambia basi swali salatu dhuhur. Kwa nini ulama wakasema aljum'a inma zadat an adh-dhuhr bil khutbah, ni wakati wa Jum'a na wakati wa salatu dhuhur ni wakati mmoja. Tofauti ya hizi mbili ni kwamba siku ya Ijumaa kuna khutba ambayo lazima usikize, sivyo? Na hii khutba ya kusikiza umeisikiza asubuhi katika salat al-Eid. Maadamu khutba umeisikiza pale, basi ikifika wakati wa dhuhuri utakuwa si mwenye kuswali Jum'a, utakuwa ni mwenye kuswali dhuhuri ikiwa wapendelea hivyo. Na ikiwa wewe umeswali salat al-Eid ukasikiza khutba, ukaamua pia uje kuswali salatul Jum'a na usikize khutba, hiyo ndo bora zaidi. Lakini ruhusa waumini wamepewa. Ipo kauli ya tatu ambaye ni shadh. Shadh bi maana haina nguvu, haina msingi. Kauli hii ni kwamba ikiwa umeswali salatu al-Eid, ikifika wakati wa salatu al-Jum'a, wewe unaruhusa usiswali Jum'a, pia dhuhuru unaruhusa usiswali, wewe ngoja asri. Lakini hii msiichukue jamani, msiichukue. Kwa hivyo usawa ni upi? Namalizia kwa hii, na kauli yenye nguvu ni kwamba anaiswali salatu al-Eid siku ya Ijumaa, basi Allah na sheria imempatia ruhusa aswali salati dhuhur, au akitaka pia aswali pia Jum'a tena, na hiyo ndo bora zaidi, nurun ala nur.